Ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwenda kũmwĩra, no tũrathiĩ na mbere na wĩra, no nĩ mũrakĩigua kũrĩ andũ maratũthigitha. Mwĩna riboti kana mũtirĩ na riboti?
Na mtazamaji, huku vita zikiendelea kushuhudiwa kati ya kanisa la Katoliki na serikali ya William Samoei Ruto, kesho ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka ni wa 2024, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa anazuru maeneo ya Embu County ambako atakuwa anahudhuria sherehe ya kanisa la Katoliki. Hapo jana, mtazamaji wangu, kuna hotuba ambayo ilitolewa na maaskofu wa kanisa la Katoliki, hotuba ambayo iliweza kuwakwaza viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na kukashfu ile hotuba, wakisema kwamba ile hotuba ilikuwa imetengenezwa na watu ambao ni wa kabila na kwa hivyo kanisa halistahili kujihusisha na mambo kama yale ya kisiasa. Lakini mtazamaji, ukifuata kwa makini ile hotuba ambayo iliweza kusomwa hapo jana na wale maaskofu, ni kwamba ni hotuba ya mambo ya ukweli ambayo yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kumbuka Rigathi Gachagua amekuwa kimya, na hata baada ya kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hajakuwa mzoefu wa kujitokeza ama mzoefu wa kufanya kampeni zake mahali popote pale, bali amekuwa tu akijitokeza kwa sehemu kama vile kanisani, sehemu kama vile za mazishi, lakini mpaka sasa Rigathi Gachagua hajapata nafasi ya kuingia uwanjani na kuzungumza na wananchi macho kwa macho. Na sasa siku ya leo, siku ya kesho, Rigathi Gachagua atakuwa anapokelewa kule Embu County ambako ni kwenye sehemu ambazo baada ya yeye kufanyiwa impeachment ndio William Samoei Ruto alimteua Kithure Kindiki ili achukue ile nafasi yake. Na pia siku ya kesho, mtazamaji wangu, ndio kutakuwa na ile homecoming ceremony ya Kithure Kindiki ambayo itakuwa inafanyika kule Tharaka Nithi. Kwa hivyo kesho, mtazamaji wangu, kule Mlima Kenya East ama kule Mount Kenya East kutakuwa na sherehe kubwa ambazo zitakuwa zinafanyika. Kando na hii sherehe ya Kithure Kindiki ya homecoming, pia kuna sherehe ambayo itahudhuriwa na naibu wa rais ama aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, kumbuka baada ya Rigathi Gachagua kuanza kujitokeza, hii ni baada ya kufanyiwa impeachment, inaonekana ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto haijakuwa ikifurahia vile ambavyo kanisa limekuwa likimwalika Rigathi Gachagua na kumpea nafasi ili aweze kuzungumza. Na unajua vizuri mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua mahali popote ambapo amekuwa akipewa nafasi ya kuzungumza, pia na yeye amekuwa akiendelea kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto na kukana yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka kinyume na vile ambavyo hii serikali ilikuwa imewapromise wa Kenya pale mwaka wa 2022. Na habari ambazo tuliweza kuzipata katika ile ibada ya mwisho ambayo Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria hapa jijini Nairobi ni kwamba yule mhubiri ambayo alikuwa amemwalika Rigathi Gachagua, maofisa wa DCI walifika pale nyumbani kwake na kuanza kumuhoji wakimuuliza ni kwa nini unamruhusu Rigathi Gachagua hakuja pale kanisani kwako. Ni kama wale maofisa wa DCI walikuwa wametumwa kutoka serikalini ili wakasimamishe ama wakamwambie yule mhubiri asikubali kumruhusu Rigathi Gachagua pale kanisani hiyo siku ya Jumapili, lakini yule mhubiri hakuwasikiza na aliendelea na kumwalika Rigathi Gachagua. Kwa hiyo mtazamaji wangu, sasa hivi serikali ya William Samoei Ruto ni kama inafanya juhudi zozote ili kumzuia Rigathi Gachagua asipate nafasi ya kuzungumza na wananchi, kwa sababu anapopata hiyo nafasi anaendelea kupata wafuasi wengi. Na kumbuka sasa hivi tayari, mtazamaji wangu, baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani, serikali ya William Samoei Ruto iliweza kupiga marufuku mikutano zozote za kisiasa kule Mlima Kenya, mikutano ambazo zitawafanya wananchi waanze kuimba zile nyimbo zao za kitamaduni, zile nyimbo za kuunganisha jamii ya Mlima Kenya. Na hii ni kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto inadhani ya kwamba huenda kwa kuimba zile nyimbo zao wanataka kufufua kile chama cha Mungiki kilikuwa kinaongozwa na Maina Njenga ambacho kimewahi kutokea pale Mlima Kenya. Lakini mtazamaji wangu, hakuna Mungiki yoyote ambaye amejitokeza. Wao wanafurahia kuimba zile nyimbo zao za amani, nyimbo za kitamaduni, Na wakifanya hivyo inasemekana kwamba ni kama wanataka kuanza kufufua hicho chama cha Mungiki.
Uteithie, mimi natoka Thika naelekea Nairobi, nikasema niseme jambo. Ama nimekosea? Ama nimekosea? Ndauga ndikimuria kihanya tutiirigaine katiguo na nĩ mũĩ mũrĩ andũ akwa katiguo tuma Thika kanitha turenda gũthiĩ Gĩthũrai tũgeithie andũ tũcoke Nairobi na ithuĩ no tũratindĩka wĩra. Pole nĩ mũraingĩrĩirwo mũno nginya nĩ hiti gũkũ mũrara mũtarĩ toro no nĩ tũratũmire KWS kũndiro na ũhoro ũcio nĩguo niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwenda kũmwĩra no tũrathiĩ na mbere na wĩra no nĩ mũrakĩigua kũrĩ andũ maratũthigitha. Mwĩna riboti kana mũtirĩ na riboti? Atĩ marauga nĩ makũnyingata wĩra-inĩ? Atĩ ndĩna ũkabira, atĩ tondũ ndĩmwaragĩrĩria atĩ ndĩna ũkabira. Inyuĩ no mwĩtĩkĩre nyingatwo? Inyuĩ nĩ inyuĩ mwathurire? Nĩ inyuĩ mwathurire kana nĩ ambunge? Mũndũ ũrĩa ũrenda kũnyingata wĩra oke amũrie kana tiguo onane na inyuĩ kana tiguo. Na nĩ tũrerire president tũramwĩra atĩrĩrĩ, waugire deputy waku ndakaherithio, ũretĩkĩra aherithio nĩkĩ? Iga kĩrĩko gĩaku kana ti kĩrĩko aheanire? Nĩ mũkwenda iga kĩrĩko ndakaige? Aige kĩrĩ? Aige kĩrĩko tondũ kĩrĩko nĩ kĩ? Ithuĩ ona ithuĩ tũtiarĩhire wake. Nĩ twarĩhire kana tũtiarĩhire? Nĩ twarĩhire kana tũtiarĩhire? Rĩu nake augire deputy wake ndakagio, rĩu nĩ maramũgia na no gũkira akirĩte. Ithuĩ ndagũkĩenda onake akĩarie. Na tũrera andũ aya atĩrĩrĩ, ti Rigathi wa Gachagua mũrahũra, nĩ andũ a kĩrĩma. Nĩ Rigathi wa Gachagua kana nĩ kĩrĩma? Mbona wasiguze nini? Ati mnasema mbona wasiguze? Mbona wasiguze? Wakipiga Rigathi Gachagua wanapigana na mlima, si ndio? Na mtu anapigana na Rigathi ya Gachagua akuwe tigani kupigana na hii mlima. Ni ũhoro wa ma? Mwĩ tayari kũng'ethanĩra na mũndũ ũrĩa kũng'ethanĩra? Mwĩ tayari? Mwĩ tayari?
Na mtazamaji, Rigathi Gachagua sasa hivi naye kwa upande mwingine ameanza kujiandaa vile ambavyo ataungana na viongozi wengine ambao watakuja kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani ifikapo pale mwaka wa 2027. Sasa hivi kuna viongozi kama vile kina Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, kina Martha Karua, kina Ferdinand Waititu ni baadhi ya viongozi ambao wako tayari kuungana na Rigathi Gachagua ili watengeneze chama cha kisiasa ambacho kitakuja kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani ifikapo pale mwaka wa 2027. Na pia kuna viongozi wengine kama Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Fred Matiang'i, pia kuna yule Mutahi Kagwe. Ni baadhi ya viongozi ambao huenda wakatengeneza serikali ifikapo pale mwaka wa 2027. Lakini mtazamaji wangu, hacha tusubiri tuone vile mambo yatakuwa siku ya kesho, ambapo kutakuwa na sherehe kubwa mbili ambazo zitakuwa zinafanyika kule Mount Kenya East. Rigathi Gachagua atakuwa kule na pia Kithure Kindiki ambaye aliweza kumreplace atakuwa anakaribishwa kule nyumbani baada ya kuapishwa na kuwa naibu wa rais wa William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa na vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha na kuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona mambo yatakuwa siku ya kesho, ambapo hizi sherehe mbili zinatarajiwa kufanyika kule Mlima Kenya. Mtazamaji, kabla sijatamatisha, na kuomba pia uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo sa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.